Tena umemtaja Aziz Ki. Nilikuwa naangalia sasa kwenye mitandao ya kijamii. Naona kuna artworks nyingi zimetengenezwa zinamuonyesha Stephane Aziz Ki amevaa jezi ya Simba. Ngoja niwaambie kitu wana Simba. Azizi pekee ambaye Simba wanaweza wakamsaini labda Aziz Ally pale Mtongani. Unanielewa? Kwa sababu kuna watu nadhani majeraha ya Chama kuondoka bado kama kuna kapunje hivi kama tumaini kwamba possibly Simba wanaweza wakamsaini Aziz Ki. Aziz Ki haendi popote.
Si hela tu.
Kuna kitu kinafanyika pale. Sijui kama ume notice.
Wapi?
Pale Jangwani. Azizi haendi kokote.
Popote.
Watu kinachofanyika ni kama kuwapa watu tu matumaini hewa.
Hope, hope, hope.
Haendi popote. Yuko kule
Unajua hata Chama ulisema hivyo hivyo au umesahau?
katulia.
Ngoja mi.
Wewe unajua kwa nini ya Chama nilisema vile?
Najua.
Haya.
Usituhadisie sasa hivi mambo ya utabiri, yaani hichi ni cheo.
Asante.
Sasa kati ya Aziz Ki Oscar, Pacome, Max Nzengeli pamoja na Chama, ukiambiwa kati ya hao mmoja aanzie benchi utasema nani aanzie benchi?
Asante. Kwanza katika wachezaji wote wanne ambao umewataja, hao wote wana uwezo wa kucheza kwenye nafasi moja, pamoja na kuwa wanaweza kucheza kwenye nafasi mbalimbali. Kwenye nafasi moja ya hawa wote kucheza, chaguo la kwanza ni Clatous Chota Chama. Kwenye hilo kundi la wachezaji uliosema hao wote, kama kuna mmoja anatakiwa kwenda bench kwa performance ya msimu uliopita ya hawa watu, wa kumpeleka bench ni Pacome. Na nitakwambia sababu.
Yaani kuna watu.
Kuna Maxi Nzengeli, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Clatous Chota Chama. Kitu pekee ambacho hawa wachezaji watatu wanamzidi kwa takwimu hizi zilizopo sasa hivi, performance yake, wanamzidi Pacome Zouzoua ni uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Amekuwa na bahati mbaya katika kundi lote hili, yeye pia ndio msimu wake wa kwanza na alipata injury. Lakini ukitazama mchezaji ambaye ana uwezo mdogo kati yao wa kufunga magoli kwa msimu huo, huo msimu ambao, hiyo time ambayo amepata akiwa kwenye ligi yetu ni Pacome. So kwa sababu hiyo mimi naweza kufavor hawa wengine watatu, halafu Pacome Zouzoua akaanzia bench kama mmoja anatakiwa kwenda bench.
Ndio maana anaanzia benchi.
Mchezaji wa kwanza muhimu katika hao wote wanne waliotajwa ni Max Nzengeli. Kwa sababu Oscar amesema wote wanaweza kucheza nafasi moja, ila wote hawezi kufanya kama Max kwenye kuranda randa na ukabaji. Lile jamaa lina mapafu, nilishuhudia siku ile, kwa mfano ile na Mamelodi lilicheza kama vile fullback. Yaani yule sasa kwenye kubalance team ndo ataweza, mbele yupo, nyuma yupo. Kwa hiyo kwanza Max Nzengeli. Alafu nakwenda na Aziz Ki. Chama na Pacome wamefanana, lakini Chama atasubiri, sitatibua combination, Pacome ataanza. Kwa hiyo naweza nikarudi na Yanga ile ile until further notice.
Kwa hiyo Chama anakaa.
Ndio maana nimekwambia Chama atasubiri.
Pacome anasubiri, Chama anasubiri.
Nitaanza na Yanga ile ile ambayo ilitishia Afrika.
Ilikuwepo toka mwanzo.
Ilitishia Afrika msimu uliopita na misimu miwili iliyopita.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.